Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'am wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan mubarra'atan minashshaki wattuham wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ummatihi afdhalil umam, amma ba'du. Wapenzi watazamaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutakumbushana tafsiri za ndoto za maji masafi yakitiririka usingizini. Ukiyaota maji, yani almau safi yajri fil manami, maji masafi yakitiririka usingizini, ndoto hizi zitakuwa zina maana gani? Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu leo tutakumbushana. Walakin kabla an nabdaa, lakin kabla hatujaanza, ni kuombeni ya kwamba la tansau salata ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Msisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wala tansau an tushariku hadha alvideo, na wala msisahau pia kushare video hii kwa watu wengine ili na wao waweze kunufaika. Msisahau kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama na kushare video hii kwa watu wengine ili na wao wapate kunufaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man dalla ala khairin falahu ajru fa'ilihi, man dalla ala khairin falahu ajru fa'ilihi, kwamba ukimjulisha mtu jambo la kheri, ukimfundisha mtu jambo la kheri akalifanyia kazi, basi unapata thawabu za mfano wake. Naam, sasa ndugu zangu, moja kwa moja tuingie katika tafsiri zetu za ndoto. Tukianza moja kwa moja, wanazuoni wanasema faman raa fi manamihi ma'an jariyan naqiya, wanasema faman raa fi manamihi, basi yoyote atakayeota katika usingizi wake maan, akayaota maji jariyan, yanatiririka, naqiyan, lakini maji hayo ni masafi, yani maji yanapita hivi sehemu, lakini maji hayo ni masafi. Wanasema wanawazuoni fahadhihi bisharatun adhima, wanasema hiyo itakuwa ni bishara kubwa kabisa, hiyo itakuwa ni bishara kubwa. Tadullu ala alkhairi warizqi walbaraka, inajulisha kheri, inajulisha riziki na inajulisha baraka. Kwa maana ya hiyo ni ndoto ambayo inakujulisha kheri, inakujulisha riziki na inakujulisha walbaraka na baraka. Wa huwa min arrumuzi allati tushiru ila infiraji alhumumi, ila infiraji alhumumi. Naam, na wanasema wanawazuoni wa huwa min arrumuzi, na hiyo ni katika ndoto allati ambazo tushiru, inaashiria ila infiraji alhumumi, kutoka katika msongo wa mawazo. Kama ulikuwa una mawazo mabaya, ulikuwa una humum, una matatizo, una majanga, una mizozo, una mashaka mbalimbali, basi utatoka katika mashaka hayo. Naam, wapenzi watazamaji, waqad dhakara Allahu ta'ala almaa annahu a'dhamu ni'am, na kwa hakika ameyataja Mwenyezi Mungu maji, ameyataja Mwenyezi Mungu maji, annahu, ya kwamba hayo maji a'dhamu ni'am, ni katika neema kubwa, allati wahabaha liibadihi, ambazo amewapa waja wake. Allah ana neema nyingi ametupa waja wake. Ametupa neema ya macho, neema ya masikio, neema ya miguu, mikono, neema ya pua, ametupa neema ya Uislamu, neema nyingi Mwenyezi Mungu ametupa neema za matunda na kadhalika. Lakini maji ni katika a'dhamu ni'am, neema kubwa kabisa, allati wahabaha liibadihi, ambayo amewapa waja wake. Faqad qala azza wa jalla, faqala azza wa jalla fi surati al-Anbiya, na akasema Mwenyezi Mungu katika suratul Anbiya aya 30, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun.
Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna, na tumejalia, minal mai, kutokana na maji, kula shay'in, kila kitu, hayyin, kinapata uhai kutokamana na maji. Kila kitu kinapata uhai kutokamana na maji. Wanyama wanahitaji maji ili wawe hai, mimea inahitaji maji ili iwe hai, kadhalika binadamu tunahitaji maji kupikia, kufulia, kuoshea vyombo, kunywa, kuoga na kadhalika. Kwa hiyo maji yanatufanya tunakuwa hai. Allah anasema afala yu'minun, basi hawaamini. Basi kwa nini watu wanakosa imani, wanafanya kufuru? Kwa hivyo maji ni katika neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amewapa waja wake ambao ni mimi na wewe. Kwa hivyo wanaendelea wanawazuoni wanasema, idha raa al-insan, zama akiona mtu, fi manamihi, katika usingizi wake, maan naqiyan, maji masafi, yani mtu akiyaota usingizini maji masafi, wanasema yatadafaqu bihuduin, yanachimbuka kutoka ardhini kwa upole kabisa. Maji yanatoka kwa upole kabisa. Fahadhihi isharatun ila hayati haniatin mustaqirra, wanasema fahadhihi ishara, basi hii ni ishara ila hayatin, ya maisha, hanian, ya upole kabisa. Yani Mwenyezi Mungu atakuruzuku maisha yako yatakuwa ni ya utulivu, maisha yako yatakuwa ni ya upole kabisa, mustaqirran, tena yatakuwa yametulizana, mustaqirra, yatakuwa yametulizana. Warahati bali, na raha ya akili, yani akili yako itastarehe kwa kweli. Wasaati riziki, na upana wa riski, yani ukiyaota maji masafi yanachimbuka kutoka ardhini, basi Mwenyezi Mungu atakupanulia riski yako. Naam, wanasema wa kullama kana almau aktharu naqaan wa safaa, na kadri kiasi maji yatakavyokuwa ni mengi, ukayaota maji mengi, kisha hayo maji mengi masafi, maji mengi hayo ni masafi, wanasema kana dhalika dalila ala rizqi tayyib, hiyo ni dalili ya riziki nzuri. Yani Mwenyezi Mungu atakuruzuku rizqan halalan tayyiban, Allah atakuruzuku riziki ya halali iliyokuwa nzuri kabisa kwa idhni yake. Ama idha kana almau aqiran, ama zama yatakapokuwa maji ni machafu. Kwa mfano umelala ukayaota maji machafu, almau aqira, wanasema wanawazuoni, fakad yakunu dhalika indhara, basi huenda ikawa hiyo ni onyo, yawezekana ukawa unaonywa, hilo likawa ni onyo. Biwujudi baadhi almihan, ya kuwepo baadhi ya mitihani na matatizo, yani utakutana na matatizo, manake Mwenyezi Mungu anakuonya kabisa, na utakutana na mitihani allati, mitihani ambayo tahtaju ila sabri wa tawakkuli ala Allah, itahitajia subra na kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na Allah anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa ala Allahi fahuwa hasbuhu, na yote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni onyo, unapewa onyo ukiyaota maji machafu ya kwamba kuna baadhi ya matatizo na mitihani utakutana nayo, allati tahtaju ila sabri, ambayo itahitajia subra, wa tawakkuli ala Allahi, na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Waqad jaa fi hadithi nabii sallallahu alayhi wasallama, na kwa hakika imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iliyopokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Nasai na Nasai, Mtume sallallahu alayhi wasallama annahu qal, amesema afdalu sadaqa saqyul maa. Mtume anasema sadaka iliyokuwa bora kabisa ni kunywesha maji. Kwa hivyo sadaka iliyokuwa bora ni kuchimba visima, kufanya mifereji watu wakapata maji ya kunywa, maji ya kupikia, maji ya kuogea, maji ya mambo mbalimbali. Basi hiyo ni sadaka nzuri kabisa.
Wa hadha yadullu ala anna almaa, na hii ni inajulisha juu ya kwamba maji fil haqiqa, kwa uhakika kabisa ni masdaru khairin wa barakatin, ni chimbuko la kheri na baraka. Maji ni chimbuko la kheri na baraka. Wakadhalika huwa fil manami, na namna hiyo hiyo hayo maji ukiyaota usingizini, fa inna ru'yatahu, basi kule kuyaota kwake, dalilu ala alfarji ba'da dhiqi, ni dalili ya faraja baada ya matatizo, ni dalili ya kufunguliwa. Kama ulifungwa, kama ulikuwa una matatizo katika ndoa yako, katika biashara zako, katika afya yako, ulikuwa na matatizo mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu atakupa faraja kwa rehema zake na utukufu wake, atakufungua, utatoka kabisa katika dhiki na tabu na matatizo. Hizo ni baadhi ya tafsiri za ndoto za maji, na usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu, kadhalika kulaiki na kushare video zetu ili na watu wengine wapate kunufaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.